Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Jukwaa la KTN, na hii leo tunajadili swala la mimba za utotoni tukitilia maanani ripoti ya hali ya afya ambayo ilitolewa mapema juma hili, ambapo kaunti 10 ambazo zimeongoza kwenye visa vya mimba za utotoni zilitajwa pale ni Samburu ikiwa ya kwanza na asilimia 50.1, ikifuatiwa na West Pokot, Marsabit, Narok, Meru, Homa Bay, Migori, Kajiado, Siaya na Baringo. Kabla sijakuja kwako Benedict, nataka kwenda kwake Kenneth, kaunti ya Kilifi. Kenneth, hasa unaweza tuambia, kando na kuwasajili kuhakikisha kwamba wasichana wengi wamesalia shuleni ili kusaidia kukabiliana na swala hili la mimba za utotoni, ni mikakati ipi mingine ambayo ilitekelezwa pale na tukaona kwa hivi sasa kaunti ya Kilifi visa vimepungua kwa kiwango kikubwa?
Asante sana. Ya kwanza, mwaka wa 2019 tuliweza kuzindua jopo kazi ambalo lilichaguliwa na lilizinduliwa na gavana la kuangalia ni nini hasa inasababisha hizo mimba za utotoni kuwa nyingi katika kaunti. Na jopo kazi hili lilikuwa lilihusisha idara mbalimbali za kaunti kama vile nilivyosema, na pia washikadau wengine ambao wanafanya kazi hapa katika kaunti ya Kilifi. Na mojawapo ya zile vitu ambazo tuliona ni hiyo ambayo nimesema, mambo ya school transition ambayo ilikuwa chini sana, na zile tunaweza kusema hali ya mambo ambayo huwa yanatokana na mambo ya kijamii, kwa mfano disco matanga ambazo ziliweza kufungwa wakati huo, na pia tukaweza kutengeneza pia mikakati mingine mbalimbali katika idara tofauti tofauti. Kwa mfano katika idara ya jinsia tuliweza kuwahusisha wananchi, kina mama na pia wale viongozi wa kaya kuweza kutoa michangizo zao katika kuelezea ni yapi ambayo yanaweza kufanyika ili tuweze kupunguza zile mimba za utotoni. Na baada ya hapo tuliweza kutengeneza mkakati ambao tunaita strategy, AYP strategy ya Kilifi County ya 2020 to 2025, ambayo imeweza kuwa ni mwongozo thabiti wa wale washikadau wote ambao wanafanya kazi katika hii kaunti. Kwa hivyo baada ya hapo tumeweka mikakati mingi katika idara ya afya. Kwa mfano tumetengeneza vikundi tunaita binti kwa binti, wale wasichana ambao walikuwa wameshika mimba tunawaweka katika vikundi na wameweza kuwa champions wa kuelimisha wenzao kuhusiana na mambo ya mimba na pia mambo ya kuzuia kupata mimba za utotoni. Multisector hiyo multisector coordination ambayo ni washikadau tofauti tofauti, idara tofauti tofauti za kaunti zimeweza kushikana kuanzia hapo kuweza kufanya kazi kwa pamoja ili kupunguza mimba za utotoni. Kwa mfano hili jambo sana sana watu wengi wanachukulia kuwa ni jambo la kijinsia kwa mfano, lakini idara ya watoto, idara ya afya, idara ya ile tunaita National Government Affirmative Act, Coordination ambayo inaongozwa na County Commissioner wameweza kuwa katika mstari wa mbele kuweza kuweka kusaidia katika hamasa katika jamii za kupunguza zile mimba za utotoni. Na kitu muhimu zaidi ambacho hata pengine kaunti ya Samburu ingeweza kuangazia ni mgao wa pesa ambao unapatiana kwa kupunguza zile mimba za utotoni na katika hasa hata programs za vijana katika kaunti. Kwa sababu tukiangalia kwa mfano katika idara ya afya Kilifi 2019 tulikuwa tunapata pesa kidogo sana kwa vijana. Lakini vile ambavyo tumeendelea katika idara, tumeendelea tukiongezea zile budgets na tukipata pia wafadhili tofauti tofauti. Nikiweza kumention kwa mfano kama ile Bill and Melinda Gates Foundation ambao wameweza kutusaidia, walitusaidia sana kwa kiwango kikubwa kutoka 2019 mpaka 2021. Pesa ambazo walitoa ni pesa nyingi. Kwa mfano mwaka wa kwanza tuliweza kuwekeza tu milioni 1.5 kama kaunti, na wao wakatuwekea milioni 4 za kufanya hizi hamasa na kuwahusisha vijana, na hiyo budget imeenda ikiongezeka kila mwaka mpaka hapo tulipo.
Ukiangalia kwa mfano uhusishaji wa viongozi wakuu na hii inaangalia ofisi ya gavana imekuwa mstari wa mbele sana kuweza kutoa sauti za kusema kwamba kwa mfano nakumbuka gavana aliyeondoka alikuwa amesema kwamba wale ambao mtu ambaye atapatikana katika kwa mfano katika nyumba zake ama katika location na watoto wanapatikana mimba, ataelezea ni kwa nini watoto wanapata mimba huko ila hali yeye anafanya kazi. Na hiyo imesaidia sana kuweza kutupatia nguvu wale ambao tunafanya kazi, tukijua kwamba kiongozi aliye juu anaweza anashikilia na anasaidia. Kwa upande wa vijana wa wavulana pia tumeweza kufanya mikakati ambapo kwa mfano katika idara ya afya ningesema kwamba katika zile maternity open days ama zile siku ambazo tunatengeneza hizi vikundi tunaita binti kwa binti, huwa tunawahusisha pia vijana katika kupeana hamasa na kufungua kaunti kwa wafadhili ni muhimu zaidi pia, kwa sababu ukiangalia kwa mfano shirika la PS Kenya limekuwa mstari wa mbele kusaidia pia kusaidia kaunti kuweza kupigana na hizi visa vya mimba za utotoni. Halafu jambo ambalo pia lilisaidia zaidi ni hili ni jambo la ni hizi survey ama tafiti ambazo zimefanyika tangu 2017. Tangu 2017 tumeweza kufanya survey za tunaita PMA survey ambazo huwa zinatupatia takwimu kama hizi hizi ambazo zimetoka KDHS ambazo hufanyika kwa kaunti zile kaunti ambazo 16 ambazo zilikuwa katika mstari wa mbele na mambo ya mimba za utotoni zimekuwa zikibenefit na hiyo survey, na imetusaidia sana kuweza kufanya programs na kuweza kupanga ni nini hasa tunaweza kufanya. Katika kaunti ya Kilifi pia jambo lingine ambalo limetusaidia ni geomapping. Wale wahusika katika idara ya afya ambao wanahusika na mambo ya data wamekuwa wakitupatia zile tunaita hotspot na green spot katika kaunti. Na katika tukipatiwa hotspot tunaweka kuangaza sana katika hizo areas kusaidia ama kupiga hamasa na pia kuhusisha vijana kupunguza mambo ya mimba za utotoni. Alafu family planning.
Asante. Endelea.
Okay. Nilikuwa nataka kumalizia kusema kwamba mwenzangu aliongea kuhusu mambo ya family planning. Kilifi County mwaka wa 2014 tulikuwa contraceptive prevalence rate ilikuwa ni 32%. Mwaka huu tumeweza kufika 47%. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunahusisha watu wote katika hamasa kuhusu mambo ya kupunguza mambo ya matumizi ya njia za kupanga uzazi. Hilo limeweza kusaidia pia kwa sababu wasichana wengi ambao walikuwa wanapata mimba, walikuwa wanapata mimba na wanarudi tena wakiona mimba zingine, lakini wakihusishwa katika njia za mpango wa uzazi baada ya kujifungua, tunaona zile mimba za kujirudia pia zimeweza kupungua katika hii kaunti. Kwa hivyo ningesema kwamba jambo ambalo limetusaidia sana ni concerted effort ambao kati ya washikadau wote ambao wanahusika na hawa wasichana wadogo kuweza kushikana na kufanya kazi kwa pamoja. Data sharing pia ni mojawapo ya zile njia ambazo tunaweza kuambia counties ambazo ziko na shida ziweze kuangalia haswa data ambayo inatoka kwa health, ambayo kila mwezi health facilities zinatupatia data na tunaweza kutumia ile data kuweza kujua ni wapi ambapo tutawekeza ili kupunguza mimba za utotoni.
Asante kwa hilo Kenneth, na asanti sana kwa hoja zako. Bila shaka na nina uhakika kwamba Benedict nasikia tu akiitikia tu, kumaanisha kwamba yale ambayo yalitekelezwa kule Kilifi pia yanaweza saidia sana katika kaunti ya Samburu na kaunti zingine. Lakini kabla ya sijakuuliza swali lingine, kuna mtazamaji ameuliza kulingana na ile hali ambayo amepitia. Yeye pia ni mmoja wa wale ambao walipata mimba akiwa na umri mdogo. Kwa hivi sasa mtoto wake ni mkubwa, kunradhi, yuko katika shule ya sekondari, lakini anasema kwamba ile hali aliyopitia wakati ule ilikuwa ni hali ngumu sana. Mwanzo kabisa hakupata ushauri na saha, hali ambayo ilimfanya hata hakumpenda yule mtoto. Je, kwa wale wasichana ambao ni waathiriwa Kule katika kaunti ya Samburu kuna mradi kama huo wa kutoa ushauri na saa kwao, ili hata awe na ujasiri wa kukubali hali yake na kukubali hata kurejea shuleni?
Kuna different, naweza sema programs ambazo zinasaidia mambo ya teenage mothers, lakini haijafikia kila mahali. Unajua sasa ukiangalia kaunti ni kubwa, very vast, alafu tena unaona mahali zingine insecurity iko juu sana. Saa zingine unataka kwenda mahali zingine, lakini insecurity haikupatia hata ufike kule. So unakuta hawa wafadhili ambayo ndio wanasaidia sana, wana support serikali. Serikali iko, lakini wafadhili nao wanakuja ili ku support. Wanashindwa kuingia kule mashinani mahali ambayo shida inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Lakini kenye ninaweza sema ni kwamba yes, ndio hizi statistics imeonyesha hapa ndio tuko sasa. Serikali ya kaunti kwanza iweze kuweza kusema ni mikakati gani wenye sasa Kilifi walifanya, ni mikakati gani tutaweka in place. You know the issue now is here we are, mambo inakaa hivi sasa, from here tutaanza kwenda aje hii safari, ndio msijikute tena KDHS imetoka ya mwaka ingine mko pale pale ama mko vibaya zaidi.
Yes. Ama mko zaidi.
Kwa hivyo kitu ya maana saa hii siwezi sema ya kwamba kuna hiyo mental, yani psychosocial support imekuwa ni area ambayo haijapewa mkazo sana. Psychosocial support sio area imepewa mkazo sana, lakini ninajua kuna wafadhili wachache ama organization CBOs ambazo zimekuwa zikisaidia katika hapo. Tuko na hata rescue centers, tuko na centers ambazo zimesaidia sana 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 kuweza kutoa wale watoto katika ile hali. Naweza kukuambia kuna watoto wametolewa shanga na miaka 9, wameolewa miaka 9, mtoto ameolewa, wameenda wamechukuliwa wakatolewa zile shanga. Tukiangalia Samburu Girls Foundation, tukiangalia pale kwa sister pale Suguta na others ambayo wameweza kufanya kuweka mikakati ya kutoa wale watoto katika ile hali na kuwalete shule, na wengine wanaletwa pamoja na watoto wao. Alafu wao wanasoma na watoto wakikua tena hata wao wanaendelea kusoma pamoja na wao. Alafu sasa wanapewa ile psychosocial support na at the same time wanafundishwa ili mimba ya pili isifanyike, yani they don't do a repeat. Juu unaweza kuta mtu amezaa akiwa 15 years tena anazaa akiwa 18 years, lakini ni vizuri kama amepata akiwa 15 tuna avoid asipate tena hadi wakati atakuwa tayari kupata tena mtoto. Kwa hivyo saa hii kenye mimi ninaweza sema ni kwamba serikali ya Samburu County iweze kuweka sasa mikakati, tutamove aje kwenda forward.
Wakati mnapomchukua huyu msichana mnamrudisha shuleni, yuko na mtoto. Kuna yule ambaye ataenda na mtoto na kuna yule ambaye, samahani, kuna yule ambaye hata mtoto wake atasalia nyumbani, na wengi wa familia hizi ni familia maskini, tuseme ukweli. Nyinyi kama mashirika mnapeleka pia msaada kwa hawa wazazi ili asione kwamba jinsi ameachiwa huyu mjukuu wake umekuwa pia ni mzigo mwingine, na hata labda hana pia chakula cha kuwapa watoto, sasa ameongezewa pia tena mjukuu, ndio hata akubali huyu mtoto wake arudi shule asiolewe.
Ni hali ngumu, acha nikwambie, ni hali ngumu. Yaani reality ambayo tuna face. Mtoto amepata mimba, mtoto amepata mtoto, mama yake hana anything hata ya kumpea yule mtoto wala ya kupea huyu, kumrudisha shule ni shida. So it is a whole, yani ni shida ambayo inatakikana itafutiwe njia kwa sababu ni shida ambayo iko, na kuna wenye wameshindwa kurudi kabisa shule kwa sababu hawana watu wa kuwashikia watoto, hawana pesa ya kurudi shule. Juzi kuna mwenye amenipigia akaniambia, uliniambia nikishalea mtoto ndarudi utanilipia boarding. Nikamwambia enda boarding ujue ni pesa ngapi ndio tuweze kuona venye utarudi boarding. Na ni msichana mkubwa, lakini amesema atarudi hata class 3, atarudi aanze hapo aendelee. Kuna tena wengine wanatafutiwa mahali mahali wanaweza enda waanze na waendelee na masomo, lakini unakuta ni wachache sana wanataka kurudi shule. Wengi wanajikuta wamebaki pale nyumbani, lakini wakibaki pale nyumbani shida itaendelea kuwasonga.
Wakati tunapozungumza kuhusu huyu mtoto wa kike, tusimsahau huyu mtoto wa kiume, kwa sababu anachangia sana. Ni yeye ambaye amemweka yule mtoto wa kike katika hali hiyo. Wale nao mnawashirikisha vipi, haswa wale ambao wametoka kutahiriwa, kwa sababu baadhi ya mafunzo labda ambayo wanapata Mambo ya utamaduni ili kujidhihirisha kwamba wewe ni mwanamume, tenda lile tendo. Mnamsaidia vipi ili kwa sababu hata yeye aweze kuokolewa, aweze kusaidika pia, kwa sababu akisaidika atamsaidia pia yule mtoto wa kike?
Naweza sema kwamba conversation ama kuhusisha wanaume imeanza miaka tu kidogo iliyopita. Yani hatujahusisha wanaume kwa muda mrefu. Tulikuwa kwanza tumedeal na wanawake, tukafikiria sasa juu huyu ndiye anawekwa mimba, wacha tumuongeleshe huyu, tumpee advice. Lakini tukakuja kuona yes, tunapea huyu advice, lakini kuna ule mwingine ambaye ndio anapachika mimba.
Na yule ambaye anampachika.
Kwa hivyo sasa programs mingi ukiangalia tumeanza kuleta wanaume katika ile conversation, na unaona saa hii tuko na kitu inaitwa triple threat. Na triple threat ni nini? HIV and AIDS. Uliona hata statistics inakaa mbaya kuanzia miaka 15 hadi 24. Teenage pregnancies ni crisis, na GBV, gender based violence, ambayo FGM iko ndani na child marriage yote iko ndani. So hii tunaita triple threat. So serikali imeweka hiyo kama ni imepewa kipaumbele. Sasa lazima tung'ang'ane kupambana na hizo hali tatu, kwa sababu social ambayo ni software imesahaulika. Tunaona kama pesa mingi budget iende kwa barabara, iende kwa kujenga mijengo, iende, lakini ile software ile sasa ya kujenga jamii imesahaulika. So tunataka kuona ya kwamba pesa mingi inaenda pale kwa kujenga jamii, juu tusipojenga jamii ili iache kuwa na illiteracy, iache kuwa na teenage pregnancies, iache kuwa na mambo ambayo inapeleka jamii chini, basi tutaendelea kubudget pesa mingi kwa social protection. Kwa sababu sasa usipodeal na hii utadeal sasa na social protection. So you better deal with the before instead of dealing with the after.
Baadaye wakati, kwa sababu baadaye ni majuto.
Yes. Baadaye ni yani you'll use more money. Yes.
Utatumia rasilimali nyingi. Tukirejea kwako Kenneth, bado tukizungumzia hilo la mtoto wa kiume, nilipokuwa ninazungumza nawe hapo awali ulikuwa unaniambia kwamba baadhi ya mafunzo ambayo wanapewa wale vijana wa kiume baada ya kupashwa tohara yanachangia kwa kiwango fulani. Tupe kwa kina maelezo ambayo ulikuwa unanielezea hapo awali.
Yeah, nilikuwa nakupatia mfano wa Meru ambako nilizaliwa Meru kabla nikuje Kilifi. Ni kwamba kuna
Na Meru ni miongoni mwa kaunti ambazo zimetajwa hapa ikiwa na asilimia 23.6.
exactly, na ni kwa sababu ukiangalia mafunzo ambao watoto wa kiume huwa wanafundishwa wakati wametahiriwa, hasa wakati wa Disemba kama huu, wakati Januari na Disemba, ni kuwa wakiwa katika jando kule jandoni, kuna mafundisho ambayo wanafundishwa ya kitamaduni ambayo huwa yanapotosha vijana wengi ambao wanatoka jandoni. So wakitoka kule baada ya miezi fulani huwa wanaanza sasa tuseme kujifanyia trial kwa mfano, na katika zile kujifanyia trial utapata wengi wanaenda wanapachika wasichana mimba ama wanajihusisha na mambo ya ngono za mapema. Kwa hivyo jambo hilo ni tukiangalia kwa mfano intervention ambayo inafanyika sana sana huko Samburu na kaunti zingine ambazo ziko na mambo ya ukeketaji, ni kuwa tunahitaji kuwa na mkakati pia wa kuangalia ni nini hasa huwa kinafundishwa wale wavulana katika counties ambazo kuna utamaduni wa kupeleka watoto jandoni. Hilo jambo halipo hapa Kilifi, lakini katika kaunti zingine hasa hizo, kwa mfano kaunti kama Meru nimesema, kaunti kama Marsabit na hizo na huko Samburu pia utapata kuwa vijana hupelekwa jandoni na kuna mafundisho ambayo wanafundishwa ambayo yanapotosha, ni mafundisho ambayo sio mazuri kwa watu ambao tuseme kwa progressive community au society ambayo tunaendelea. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu ningesema kwamba yale mafunzo alternative rites of passage isikuwe tu kwa wasichana peke yake, acha ikuwe pia kwa wavulana wakati ambapo wanatahirishwa, pengine wanapelekwa katika makanisa ama wanapitishwa katika a structured way ya kuweza kuwapatia zile masomo ya SRHR ili wakitoka kule waweze kuangalia dada zao kama sio kama vyombo vya kutumia, bali ni kama watu ambao wanaweza wakaishi nao na wanaweza wakangojea mpaka wakati umefika wao wa kuweza kujihusisha na mambo ya ngono. Kwa hivyo sana sana jambo kwa wavulana, jambo ambalo tunahitaji kuangalia sana katika hii nchi sana kwa sasa ni nini ambacho Wavulana wanafundishwa wakiingizwa katika hizo wakiingizwa katika ile tunaita kuenda jandoni.
Asante kwa hilo muda, naona unaendelea kutupa kisogo. Wakati mko katika shughuli zenyu na harakati za kuokoa na kubadilisha hii hali, ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo sana?
Naweza sema changamoto kubwa sana ni kwamba wasichana wenyewe hawajui miili yao, hawajui mabadiliko yanapoanza. Wakati unaanza sasa kubalehe na kuwa msichana mkubwa, saa zingine haujui kabisa ni nini inatendeka kwa mwili yako. So ni ya maana sana tuendelee kueleza wasichana ama waendelee kufundishwa kupitia hiyo sexual and reproductive health, yani wafundishwe kuhusu mabadiliko ya mwili yao. Sasa umekuwa msichana mkubwa, mabadiliko ndio haya, unajua ukifanya hivi hii itakutendekea, ujue kwamba ukienda hivi mambo itakufanyikia. Na tena kukuwe na very constructive way ya kuwasomesha kuhusu family planning at a certain age. Sisemi age ya watoto wadogo, lakini kufikia age fulani aya wa make choice, yani wapewe wa make choice.
Kwa umri fulani.
Na mara mingi tena tumesema pale clinic ama pale hospitalini kukuwe na youth friendly ama young people friendly clinics ambayo inaweza kuwa na nurses ambayo ni age yao, yani ni wenye ni wadogo, maybe kuanzia miaka 23, 4, 5, ambayo wanaweza elewana na wao, kuliko sasa wakute mama kama mimi alafu nakuuliza wewe unakuja hapa kufanya nini, unataka nini?
Kwa sababu ataona ni kama mamake atasikia hata haya kumuuliza.
Juu ni kama mimi ndio mama yako. Lakini wakipata wale wako age moja, yani wanaweza ongelelea, wapewe space yao ambayo wanaweza ongelelea hizi vitu.
Wafungue roho kabisa.
Kwa hivyo challenge ambayo tuko nayo ni kwamba hakuna hizo safe spaces ya hao young women ama young men kuongelelea fears zao na kutaka kujua hali yao ya mwili zao venye zinaendelea kubadilika. Kwa hivyo hiyo ni challenge kubwa sana. Tena challenge nyingine, obviously kunahitajika resources, kunahitajika pesa iwekwe katika hizi different institutions ili waweze kudeal na hiyo software. Kama venye nimesema hapo mbeleni, software haijapewa kipaumbele, yaani haijapewa what it needs to be given for people to be able to move, yani watu waweze kusonga mbele. Alafu tena vast counties, ukiangalia kaunti kama Samburu iko vast, iko insecurity, mabarabara haipitiki kwa urahisi, kwa hivyo watu hawawezi move as fast as they would want to move. Lakini tunaweza shukuru kwamba hatuko mahali tulikuwa miaka 10 iliyopita.
Mko afadhali.
Tumesonga mbele, tumesonga mbele. Hata hizi statistics mkiziona, yes, tuko hapo, lakini labda tulikuwa vibaya zaidi, na ninajua tutaendelea kusonga mbele, tutaendelea kupush forward, na tuna promise ya kwamba miaka 5 ijayo kutakuwa na mabadiliko, ama miaka 2 3 ijayo kutakuwa na mabadiliko.
Na pia ni jukumu Na pia ni changamoto kwa viongozi kama nyinyi ambao mumetoka katika hiyo jamii, mnaelewa hali halisi ilivyo, mrejee kule mashinani muokoe.
Ndio. Ukweli kabisa, ukweli kabisa. Kama unanisikiza na umetoka kule, wewe ni professional, wewe ni mtu ambaye umesoma, wewe ni msichana ambaye umesoma, umetoka katika ile county, wewe ni mwanaume ambaye umesoma, uko hii Nairobi umefanikiwa, tafadhali shika mkono ya wasichana wawili, watatu, wanne waweze kupata hiyo masomo, wa mentor, you give them mentorship ili waweze kutoka pale waweze kusucceed.
Haya, bila shaka nina uhakika kwamba ukitoka hapa ukirejea kule pia utaweza hata kufanya juhudi zaidi kuokoa kizazi cha mtoto wa kike na pia msimsahau mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Haya, asanti sana mtazamaji, asanti sana Ken kutoka kule kaunti ya Kilifi pamoja naye Benedict Loloju. Asanti sana kwa mchango wenu. Bila shaka nina uhakika mtazamaji amefahamu mengi na kuelimika na kujua jinsi hali halisi ilivyo katika zile kaunti na jinsi mtoto wa kiume pamoja na wa kike watasaidika ili kupambana na kuziba na ama kupunguza kabisa visa hivi vya mimba za utotoni. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.